Ya Mungu bariki wanaharakati, Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki wanyonge, Mungu bariki wapambanaji, Mungu bariki
Wacha nitumie na visaga mwenyewe, kama geto na mitabo naziunda mwenyewe.
wanaotetea wanyonge wasiojiweza, Mungu bariki
Je, una wenzako jo mselewe, kule nyuma kuna geto, mimi na wewe.
wanyang'anywa. Hii nchi yetu imekuwa kama panya, anakung'ata huku anapuliza.
Kuna vingi vikifanya kama natukanwa, Yesu huwataja sira kama danadana.
Sasa basi, Februari mzee Mangula
Wengine wanajaribu ila mimi nafanya, na wachora vikatuni masudi kipanya.
alipewa keki ambayo imewekewa sumu.
Mimi tajiri Yesu sio katili no, kinitajiri Yesu silete makilo.
Machale akamcheza akaikimbia, na alompa ni mtu fulani akiwa anataka kumpa nafasi fulani ambayo ni wadhifa wa juu mkubwa, akakimbia.
Mungu kasema yes, hakuna kusema no. Mechi bado hajaanza nishawapiga ngo. Acha nitumie na visaga mwenyewe, kama geto na mitabo naziunda mwenyewe. Je, una wenzako jo mselewe, kule nyuma kuna geto, mimi na wewe.
Ndugai naye kapewa sumu ikafyeka. Mzee Magu naye kifo chake hakijulikani, maana akifa mtu mkubwa mwenye wadhifa fulani serikalini, hata kama amekufa na ukimwi, watasema amekufa kwa presha, moyo ulikuwa ni mkubwa, kisingizio chao kikubwa ni presha, kumbe amekufa kwa ukimwi ama amekufa kwa sumu. Kwa hiyo Magu alikufa kwa ugonjwa usiojulikana. Lissu naye 2014 walimnoanoa kwa kumuua ni risasi, akapona. Sema naye ni mtu mkubwa, amepita mahali pazuri, yule yuko vizuri kweli. Mwaka huu mwezi kama wa tano, watu walianza kumvizia huko huko gerezani kumpa sumu, siri ikafichuka. Mchongo walofanya mchongo, mchongo ukawa mchongoma, mishi ikawa misheni. Kwa hiyo hilo likabuma. Ndo maana ile sumu ilikuwa inahitaji kumuua Lissu ilibadilika ikaenda, mnajua kweli ilikuwa inaenda kumteketeza Lissu, ikabidi ije mteketeze nani? Ndugai. Sasa basi, kuwa mtu CCM au kuwa mwanachama wa chama cha CCM sio lazima ukae Ikulu, ama sio kila mmoja anayekuwa mwanachama anatakiwa awe na uongozi mkubwa ama awe kiongozi fulani. Mama, kwa hili unatukosea. Sio lazima ndugu zako wote wakimbilie kwenye nafasi hizo. Na kama unawania kweli nafasi ya urais, jaribu kutengua hao watu waliokuwa umewaweka, waliokuwa wameomba nafasi zao kugombea, wamechukua nia ya kugombea ubunge na udiwani. Hebu jaribu kuwarudisha, useme kwamba kuna makosa yaliyokuwa yamefanyika, basi tumeyarekebisha, wamerudi. Na hao watu, orodha yako ya watu wako, mkwe, mtoto wako, nani nani, mke wa nani, wa Ridhiwani, Ridhiwani mwenyewe, mamake na Ridhiwani, wote tengua, weka upya. Kama unaamua kukiseti nani chama, unakitengeneza, unakiweka kwenye mfumo mpya. Badilisha kabisa, ondoa watu, weka watu wapya. Alafu pia watu wazee waliozeeka wenye umri wa miaka 45 na 60, unaona, kutoka 45 hadi 60, hawa hawatakiwi kwenda Ikulu au kwenda bungeni kwa sababu mawazo yao yameshakuwa finyu. Unaona, walishaongea wakaongea, mawazo yao yalishatumika. Hebu jaribu kuweka na watu walioko nje waje wakae wenye umri wa miaka 28, 30, 35 kwenda 45, watumike mawazo yao, myatumie, maana wanakuja na maono mapya. Kwanza ndo kwanza wapya, wametoka chuoni, elimu yao bado ipo, na mwache kuwatumia wanachama, mwache kuwatumia wanavyuo wasomi kuwaweka. Yani unaenda unaanza kumlaghai bwana, fanya hiki. Mawazo yao sasa, maono yao iliyokuwa yamepeleka na kuhusu elimu yao wanaoisomea wanaiacha, mnaanza kutunyanyasa. Watanzania tujifunze kwa Watanzania tujifunze kwa huu ni kama mfano. Mwanamke hatakiwi kuchukua nafasi kubwa, yani madaraka makubwa kama haya ambayo anayo mzee huyu mama wa kambo. Maana wanawake wanapokuwa wanafikia sehemu kubwa, yani nafasi kubwa, kama pale pindi atakapokuja kukwambia akakuamrisha kitu, ukajaribu kama kumpa mawazo, inaonekana umempinga ama umembishia.